Hiyo inabebwa na maji.
Idadi ya watu wanaotafuta kuruhusiwa kuwa wakimbizi na wanaotafuta hifadhi nchini inafikia zaidi ya 200,000 huku idadi hiyo ikiongezeka siku hadi siku. Ucheleweshwaji huo umeathiri mchakato wa kupata haki za kisheria huku hali ikizidi kuwa mbaya kutokana na ukosefu wa fedha na mchakato wa kuchosha wa idara ya huduma za wakimbizi. Kulingana na Deu Kamuzinzi, mkimbizi wa kiongozi wa utetezi katika shirika la Youth Voices Community, ucheleweshwaji wa kuondoa mrundiko wa maombi ambao umewafungia wakimbizi kuchangia katika uchumi. Alibainisha kuwa kucheleweshwa kupata stakabadhi kumewafungia wakimbizi kupata ajira, elimu na huduma za afya. Kenya kwa sasa inawahifadhi zaidi ya wakimbizi 860,000 na wanaotafuta hifadhi hasa kutoka nchi jirani zilizokumbwa na ukosefu wa usalama na migogoro kama vile Somalia, Jamhuri ya Kongo, Sudan Kusini, Uhabeshi miongoni mwa nchi nyinginezo.
Most refugees do not have sufficient and the documents required to access services. Could be in delays in how these documents are given to them, and also generally inclusion in national systems, basically the ones which are more or less like on service provision.
Work permit is supposed to be free. It's what we in law we call gratis. But getting it is very challenging. It takes a very long time to get this due to bureaucratic processes. So you find a refugee has gotten a job offer, but he can't start this work because the process of getting this refugee work permit takes a very long time. So one of the things maybe which will be Kituo cha Sheria might take as one of the modes of their campaign is to then just call for the abolishment of the that work permit.
Even getting a KRA PIN as a refugee is a huge challenge. If you apply for a job, the criteria for getting a Class M work permit is really difficult. It's a long process. It takes 6 months, 8 months, almost a year for some people, and it's not even guaranteed.
If somebody is running away from their country to come to a safety zone, the state is under an obligation to give them a safe environment to operate. It's called the doctrine of non-refoulement. Now, by making that order, they were breaching that law. And I was saying that given that Kenya has ratified a treaty that protects asylum seekers, there is no way the president or the minister can order a camp to be closed.
Familia moja mjini Kitengela, kaunti ya Kajiado inalilia haki.